Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko ya mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto. Leo vipi tena hawa watu wamekutana? Wamekutana katika engo hii, twende pamoja waweze kujua Mama Dangote na Hamisa kiaje. Mashabiki wameweza kumwandama Mama Dangote na kusema kwamba Mama Dangote amemuiga Hamisa Mobetto, kwa sababu kipindi cha nyuma kuna picha ambazo Hamisa aliweza kuposti akiwa ametengeneza picha zake zile amesha kuposti Instagram nini, lile vazi limetengenezwa kwa picha zile, vipande pande vya picha nini vitu kama vile. Na japo kuna watu wasema kwamba Hamisa naye kaiga, si mara si kakopi kwa nani, sister wa wapi kule. Maneno yalikuwa ni mengi sana, akamwambia kwamba ameiga. Sasa Mama Dangote naye kaposti akiwa amevaa jacket, na ile jacket ukiangalia limetengenezwa halafu zikawekwa picha zake. Alienda kuambia jamani, tengenezeni jacket, lakini jacket hili mnaotengenezea basi mweke picha zangu zote. Hakika picha, kuna picha moja hapo yupo na Diamond Platnumz, kipindi ameona na Rolls Royce. Kwa kuna picha za Mama Dangote, ni kama kumbukumbu kwamba picha zangu zote nitakuwa naziangalia kwenye jaketi hili, nimependezaje, unajua zile. Akaweza kuposti, lakini watu wakasema kwamba umemuiga Hamisa Mobetto. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Mama Dangote akaweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akiwa amevalia hilo jacket lenye picha zake. Kama unataka kuangalia, unaona kapendeza sana, of course kapendeza picha picha kama yote. Hapa kaja kusema kwamba wote Afrika, akawatagi wale ambao wameweza kumtengenezea wanaitwa wote Afrika. Baada ya kusema hivyo, unaona huyu hapa sema kwamba du, umependeza sana mama. Wamekutengenezea wapi jamani? Wasema kwamba naona na wewe umeamua usipitwe na fashion ya kuweka mapicha picha kwenye nguo kama mkwe wako. Wasema kumbe mama unamfuatiliaga Hamisa Mobetto eh? Kumbe mama unamfuatiliaga Hamisa Mobetto. Leo ndo nimejua sasa. Wasema kwamba you make it good mami. Wasema kwamba asante sana mama kwa support na upendo wako mkubwa kwetu. Mungu akubariki na kufungulia njia za riziki za halali na kuimarisha afya yako. Ubarikiwe wewe na wapendao wote. Fadunya wala ahkir amen. Okay. Wasema kwamba uzee unakuijia vibaya bibi wewe, maana mambo yako wakati jamani. Okay, asema kwamba katubu dhambi zako wewe mwanamke. Sema jamani, mbona mna mambo ya ajabu sana. Wasema kwamba Mama Dangote, kumbe ulipenda fashion ya Hamisa Mobetto eh? Unasema kwamba hizo nguo wanazozipenda ni Wasukuma na watu wa Arusha. Nguo ina mambo mengi kama nini. Wasema kwamba jamani. Wasema kwamba una hela za mchezo sana we mama. Yaani unaona kutengeneza jacket, hilo koti lenye mapicha picha yako ili weje. Wasema mama kama mama na kukupenda tu wewe ndio unajua. Wasema Mama Dangote mwanamke shujaa wa kwa kuwalea one I say. Huyu anasema kwamba mashine za kupima pressure mwenyewe karibu. Wasema da, kakoti fulani hivi hatari sana. Nimekaelewa. Wasema mama rudi kwa mzee Abdul, wacha roho mbaya wewe. Wasema mama mzaa chema, mama yetu kama mama. Lakini hiyo fashion mbona kama ya Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba kali sana mama, asilimia na kama zote mwenzangu umependeza sana. Wanasema thank you for your support mama yangu. Wanasema kwamba wote mabegani. Wanasema kwamba unajua nilikuwa sijajua hizo picha ziko kwenye jacket. I say, hauna I say, hamna mtu akufikia Tanzania hii. Wewe mama uko vizuri sana. Ni mtu wa fashion, unabadilika badilika kulingana na wakati. Wanasema kwamba Hamisa, njoo uone huku mama mkwe wako kakuiga na yeye katengeneza jacket yenye mapicha picha yake. Lakini zile picha za Hamisa kidogo zina tofauti na hizi. Huyu Mama Dangote ni kama vile wametengeneza kwenye nguo, tuseme print tuseme hivyo. Yaani ziko moja kwa moja, lakini kwa Hamisa zile kwa zimeunganishwa picha picha vitambaa fulani ambazo vina picha vikaunganishwa ikawa nguo. Lakini Mama Dangote yeye katengeneza kabisa, kaenda akaambia jamani, nataka mtengenezee jacket, inawezekana ni jeupe lakini niwekeeni picha zangu pote. Wakawa wamefanya hivyo, kitu ambacho ni chepesi sana. Huyu anasema kwamba Anasemaje huyu? Anasema karibuni ba, okay, unasema kwamba ushamba huo sasa, mipicha picha mingi hivyo ya nini mpaka koti limekosa raza. Yeye kapenda. Kama wewe unaona huwezi kulivaa koti la hii koti hilo, ye Mama Dangote ndo kapenda na wakaenda kuwekewa hizo picha. Wewe kama unaona kama haifai haipendezi, ni wewe. Wanasema kwamba nice, nimekupenda sana. Wanasema tunabajua kabisa, tunabajua kabisa. Wanasema kwamba wafanana na Tiffah sana we mama, wafanana na Tiffah sana. Wanasema kwamba endelea kumtunza Mungu juu ya ukuu wake alokutendea. Okay, endelea kumtukuza Mwenyezi Mungu juu ya ukuu wake alokutendea. Sasa hivi unaishi maisha mazuri sana. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kakupigania kufika hapo. Hata wewe pia ambao unaandika, endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kakuweka hapo. Una afya njema, yu mzima wa afya kabisa, afya tele, mambo yote yako sawa, unakula, unaishi, unapumua. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kila mtu. Unasema kwamba sawa sawa mama, tumekuelewa. Unasema kwamba he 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 he, ajabu mamake unaweza. Unasema nakujia hiyo jaketi mama. Unasema nakupenda sana mamangu, Mungu akujalie uzima na uendelee kuwepo siku zote, tukutazame, utupe furaha maishani mwetu. Tunakupenda sana Mama Dangote boss. Mashabiki hao wanakuambia tunakupenda sana, Mwenyezi Mungu akuweke, uendelee kuwepo leo, kesho, hata milele. Tunakupenda sana Mama Dangote. Huyo anasema kwamba ila alikosea, angeweka na picha za mwanao na wajukuu zako pamoja na ya mmeo. Wanasema kwamba I like your jacket, nimelipenda sana hilo jacket lako. Wanasema ni shilingi ngapi jamani kutengenezewa hivyo na mimi nitengeneze Mama Dangote. Huyo anasema kwamba Watanzania mwache wivu. Mama Dangote hana baya, anaenjoy maisha yake aliyojaliwa na Mungu. Kweli alipata dhiki akiwalea wanaye. Mwacheni mama enjoy kwa raha zake. Mama Dangote, you only live once, tunaishi mara moja, kumbuka. Live it. Aishi maisha yako, fanya kile kitu ambacho unaona kinakufurahisha wewe na sio wanadamu. Lakini mkumbushe pia na ibada. Wasikuwa unajua, nilikuwa sijajua kama hizo picha ziko kwenye jacket. Mama Dangote, hakuna anayekufikia wewe kwa mambo ya fashion. Umri umeenda lakini bado na wachoma mpaka vijana. Uko vizuri sana mamangu. Mungu akuweke, Mungu akulinde. Watu ambao wanajua mambo ya fashion wanasema mama ameua sana. Mama umependeza sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele hapo, iguse pia mara moja, unakuwa umejiwekea turn on notification ili kila unapokupostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye endapo Mungu akijalia kukutana tena.